Habari, karibu kwenye somo la tatu. Mada ya leo ni utangulizi wa kibinafsi. Tutajifunza jinsi ya kujitambulisha katika hali za kawaida za kila siku, sherehe, unapokutana na mtu mpya au ukiwa unajenga urafiki. Jambo la kwanza ambalo unahitaji kusema ukiwa unajitambulisha kibinafsi ni jina lako. Hapa unatumia jina lako la kwanza tu. Huhitaji kusema jina lako kamili. Kwa mfano, "Hi, I'm John" ama "My name is John." Kama una jina la utani, unaweza kusema kwa mfano, "My name is Angela, but my friends call me Angel." Friends ni marafiki. Sisitiza neno marafiki. My friends call me Angel. My name is Angela, but my friends call me Angel. Jambo la pili ambalo ni muhimu kusema katika utangulizi wa kawaida ni wapi unatoka, kwa maana ya wapi ulizaliwa au wapi ulikulia. Kwa mfano, unaweza kusema "I was born in", yani nilizaliwa, ama "I grew up in", nimekulia. I was born in Moshi. Nilizaliwa Moshi. I grew up in Dar es Salaam. Nimekulia Dar es Salaam. Pia unaweza kuzungumzia muda ambao umeishi katika nchi, jiji au eneo. Kwa mfano, I moved to Dar es Salaam a few years ago. Nilihamia Dar es Salaam miaka michache iliyopita. Nimeishi hapa maisha yangu yote. I have lived here all my life. I have lived here all my life. Kitu cha tatu katika utangulizi wa kibinafsi ni kuzungumzia familia yako. Hapa unaweza kuzungumzia ndoa, ndugu zako au watoto wako. Unaweza kusema kwa mfano, I have a big family and I have three brothers and three sisters. Nina familia kubwa na nina kaka watatu na dada watatu. Mimi ni mtoto peke yangu. I am an only child. I am an only child. Nina mke na mtoto. I have a wife and a child. I have a wife and a child. Nina watoto watatu. I have three children. I have three children. Unaweza kuzungumzia familia yako kwa ujumla zaidi. Sio lazima utoe maelezo mengi ya kibinafsi kuhusu familia yako kama ni mtu ambaye humfahamu vizuri. Kama uko karibu sana na familia yako, kwamba mnapendana sana na mnashirikiana katika mambo mengi, unaweza pia kusema I have a big family and we are very close. Nina familia kubwa na tuko karibu sana. I have a big family and we are very close. Jambo la nne unalopaswa kuzungumzia unapojitambulisha katika hali ya kawaida ni vitu ambavyo unapenda au vitu ambavyo unapenda kufanya. Hapa unaweza kuanzisha sentensi yako na I like, napenda. I like singing, ninapenda kuimba. I like playing football, ninapenda kucheza mpira wa miguu. Pia unaweza kutumia I enjoy, ninafurahia. Kwa mfano, unaweza kusema I enjoy spending time with my family. Yani, ninafurahia kuwa na familia yangu.
I enjoy spending time with my family. Sasa angalia mifano ya vitu ambavyo unaweza kutumia au kusema katika utangulizi wako wa kibinafsi. Kupika, cooking. Kucheza, dancing. Kuimba, singing. Kutazama mpira wa miguu, watching football. Kucheza mpira wa miguu, playing football. Kusoma, reading. Kutizama filamu, watching movies. Kutizama TV, watching TV. Kulala, sleeping. Kukutana na marafiki, meeting friends. Kutoka, going out. Kula kwenye migahawa, eating out. Kwenda bichi, going to the beach. Kuwa na familia, spending time with family. Kujifunza mambo mapya, learning new things. Sasa sikiliza utangulizi wangu wa kibinafsi. My name is Dorothy, but you can call me Dory. I was born in Arusha. I grew up in Dar es Salaam and I have two sisters. I like singing and I enjoy spending time with my family. I also enjoy going to the beach and traveling. Maneno ya kuunganisha niliyotumia katika utangulizi wangu ni and, na, but, lakini, also, pia. Haya maneno madogo and, but na also yatakusaidia kutiririka vizuri kwa Kiingereza. Sasa ni zamu yako.